Hali ya huzuni imetanda nyumbani kwa familia hii. Hii ni baada ya kugundua kuwa mwili wa mwanao Naftali Munene ulihamishwa kisiri kutoka kwa chumba cha kuhifadhia maiti na mkewe Jane Wangui hadi sehemu isiyojulikana.
Kuambia watu wa Gakwegori nitachukua mwili niupeleke General ufanyiwe postmortem. Watu wa Gakwegori wakaniambia mwili ulichukuliwa Jumapili saa 6 ya mchana.
Munene ambaye alikuwa daktari wa upasuaji wa hospitali ya Kirinyaga Level 5 ambaye aliugua kwa muda mrefu alipoteza maisha yake kwenye ajali inayokisiwa ya uongo na familia yake.
Nikamuuliza, mkiwa na nani? Tukiwa na Munene. Na Munene ametuacha. Ametuacha, ameenda wapi? Munene amekufa. Mimi nikastuka. Nilipanga safari. Nikatafuta watu wawili, watatu, wanne. Aya, tukakondesha gari.
Hiyo gari haingeua mtu. Kama ingekuwa ametoka na windscreen tungesema ni gari ilimuua.
Familia yake ikidai kujua kiini cha kifo chake na kwa nini mkewe Naftali alimchukua mumewe aliyekuwa akiugua kwenye safari za usiku kutoka Embu hadi kaunti ya Nakuru.
Nadhani hakuwa kwa hiyo gari. Munene alikuwa mgonjwa saa 9 ya usiku. Kweli bibi yake alikuwa anamweka kwa gari waende wapi? Na sio ati Munene alikuwa anapelekwa hospitali. Alikuwa ni mtu mgonjwa sana, mgonjwa sana, na hakuwa na nguvu kwa mwili. Na ndio sababu unasikia nasema hii mtu labda hakuwa hai wakati hata aliwekwa kwa gari.
Aidha, familia ya Munene ikidai kutoridhishwa na majibu ya upasuaji ambayo mkewe Munene alilazimisha ufanywe, huku akitaka kufanya uchunguzi wa pili na kugundua kuwa mwili wa mwanao umehamishwa.
Nilisikia tulikuwa tunataka kufanya second postmortem, alienda Gakwegori na akachukua mwili kabla hatujafanya hiyo postmortem.
Juhudi za kuufuatilia mwili wa mwanao katika kaunti jirani hazijazaa matunda yoyote, huku akiitaka serikali kuingilia kati ili kuwasaidia kupata mwili wa mwanao wa upumzishe.
Tumeutafuta kwa mahospitali mingi sana na ukakosa. Sasa hatujui tufanye nini. DCI watusaidie kutafuta hiyo mwili ndio tufanye second postmortem, tujue kile kilikula daktari, tujue kama ni kuuliwa aliuliwa.
DCI waingilie tujue ukweli.